Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa sasa. Serikali za kaunti huenda zikajipata kona mbaya. Hii ni baada ya taarifa ambazo zimeweza kuibuliwa na yule ambaye ni waziri wa fedha hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa John Mbadi. Kulingana na Mbadi, anasema kwamba wakati umefika mwafaka wa kuweza kupunguza kaunti hapa nchini Kenya. Na kulingana na Mbadi, anasema kwamba sasa zile ambazo ni serikali za kaunti zinafaa kuweza kupunguzwa hadi 8 au 14, ambapo anasema kwamba serikali za kaunti ama ukatuzi pale wamekuwa wakitumia pesa kwa njia ambayo si nzuri, na kwa hivyo hakuna haja ya serikali iweze kuharibu pesa wakati ambapo tunaweza punguza counties kutoka 47 hadi counties 8 ama 14 pale. Na ambapo wengi wa Kenya wameweza kufunguka na kuweza kulizungumzia swala hili, ambapo wameweza wengine wakionekana kuunga mkono kauli ya John Mbadi na wengine wakionekana kuipinga kauli hiyo. Mtazamaji, sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba je, wakati umefika mwafaka waweze kuweza kupunguza counties hapa nchini Kenya, tukue na counties kama 8 hivi, ama unaona hilo halitawezekana? Ambapo John Mbadi anasema kwamba serikali imekuwa ikitumia pesa vibaya na kuna haja ya kuweza kupunguza hizo counties, zipunguzwe hadi 8 badala ya kuwa na counties 47. Je, unafikiria kwamba labda ukatuzi umeweza kusaidia maeneo ya kwako, ama unafikiria kwamba hakuna vile ukatuzi umeweza kusaidia eneo la kwako? Nipatie maoni yako na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Je, kaunti hizi zinafaa kupunguzwa hadi 8 ama 14, ama unafikiria kwamba hiyo ni ndoto ya mchana?